Katika baraza la madiwani halmashauri ya Busokelo likiwa limebeba ajenda moja ya kujadili na kupitisha mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Akiwasilisha mapendekezo ya bajeti katika baraza, mkuu wa idara ya mipango na uratibu Crispin Mng'anya amesema kuwa katika mwaka wa fedha 2024/2025 halmashauri inatarajia kukusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 26.9 kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato.
Mwaka 24/25, na kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba bajeti yetu inafanana na mwaka tunaotekeleza hivi sasa kutokana na maelekezo tuliyopokea kwamba tuendelee kutumia ukomo wa bajeti tuliyotekeleza. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya muda Wizara ya Fedha wakishirikiana na TAMISEMI watatupa ceiling mpya kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mapato yetu ya ndani yameendelea kubaki pale kwenye shilingi bilioni 2 na shilingi bilioni 24, ambapo sawa na asilimia 92 bado tunategemea kuzipata kutoka serikali kuu, ambapo inamaanisha kwamba kuna mishahara bilioni 14.7, kuna matumizi mengineyo milioni 900 tunategemea kuzipata, pamoja na hela ya miradi mbalimbali ya maendeleo shilingi bilioni 9. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kwamba kwa mwaka huu tumeandaa jumla ya shilingi bilioni 26.9. Matumizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunategemea kutumia hizo bilioni 26.9 katika kutekeleza shughuli mbalimbali zikiwepo miradi ya maendeleo, kulipa mishahara pamoja na miradi ya maendeleo. Na pia katika matumizi vivyo hivyo itakavyokuwa kwenye ule ukurasa namba 11.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo Loema Peter amesema kuwa katika bajeti imezingatia miradi katika kata zote.
Tumefanya bajeti hii imekuwa shirikishi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama sio management kujikana nafsi na kupambana usiku na mchana, hata kupata tu hizi pepa na kufikia hatua hii isingekuwa rahisi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza management. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaridhia angalau hata tuwape maua yao kidogo kwa ruhusa yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kazi haikuwa rahisi.
Haya, tumeipokea. Wapeni makofi jamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua kazi za bajeti sio rahisi, na wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna wakati mwingine marekebisho yanafanyika usiku. Kama tunavyojua kamati zile zilikaa kwa kufululiza, natoka hii inaingia hii, natoka hii inaingia hii, na yote yanatoa maoni, na wote mmeshuhudia kwamba maoni ya kamati zote tuliyaingiza kwenye kabrasha hii. Kwa hiyo nawashukuru sana management, na najua mheshimiwa, kazi bado inaendelea ya kuingiza sasa kwenye mfumo, lakini pia ya kuendelea kusubiri ceiling au ukomo wa budget. Na tutakapopata ukomo wa budget bado management itaendelea kufanya kazi tena usiku na mchana. Kwa hiyo nategemea kwamba kazi kubwa itaendelea kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni baraza lako. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii hakuna kata iliyokosa miradi. Si kama mheshimiwa mmeona? Yaani kila kata mheshimiwa imeguswa. Kuna kata ina milioni zaidi ya 300, yaani ndani ya bajeti hii tu wana 300, mwingine na 200, mwingine na 100. Yaani kila kata imepelekewa miradi. Lakini mwelekeo wetu ni kama ulivyosema mwanzo kwamba tunakwenda kumalizia zaidi miradi ambayo ishaanza, lakini michache sana ya kwenda kuanza, na lazima ianzwe imalizwe ndani ya kipindi husika.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo Anyosisye Njobelo ametangaza kupitishwa kwa mapendekezo ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025 yenye jumla ya shilingi bilioni 26.9.
Waheshimiwa madiwani, mapendekezo ya mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 yamezingatia ukamilishaji wa miundombinu ya elimu na afya ikiwemo ukamilishaji wa miradi viporo, uboreshaji wa huduma za ugani, uboreshaji wa huduma za kiuchumi na jamii, kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 pamoja na uendeshaji wa shughuli za kiutawala. Waheshimiwa madiwani, Mapendekezo ya mpango wa bajeti hii yamegawanyika katika sehemu kuu tatu, ambapo sehemu ya kwanza inahusu mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2022 na 23. Sehemu ya pili inahusu mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2023 na 24 kuanzia mwezi Julai hadi Disemba, na sehemu ya tatu inahusu mapendekezo ya mpango wa bajeti ya mwaka 2024 na 25 ambao tukiipitisha ndiyo itatupeleka huko tunakwenda kwa mwaka wa fedha unaokuja. Waheshimiwa madiwani, halmashauri inatarajia kukusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 26 milioni 960 694 elfu kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato ikiwemo mapato ya ndani shilingi bilioni 2, ruzuku ya mishahara kutoka serikali kuu shilingi bilioni 14 milioni 765 644 elfu na miradi ya maendeleo bilioni 9 milioni 223 548 elfu na matumizi mengineyo yani OC ambao ni shilingi milioni 971 502 elfu. Kila binadamu anataka nini? Sifa. Kwa kipindi hiki kinachozungumza, unajua hata timu za mpira kuna namba 1, namba 2, namba 3, ingaje ile Yanga nani walikimbia na Singida 3 haikuwepo, lakini lazima iwepo. Sasa sisi tunavyoongea sasa hivi hapa kimkoa mpaka leo tunazungumza leo, hatuzungumzi kesho inakuja, sisi ni namba 2 katika mapato. Yuko mmoja huko anatuzidi zidi kidogo, sijajua ni nini, lakini yuko Chunya atatuzidi kidogo. Ametuzidi zidi, lakini ametuzidi. Si unajua kule kwa wenzetu ikinyesha tu ni kosa, wanachimba dhahabu, wanafanya nini, vinaondoka, lakini tunakwenda vizuri. Lakini tukumbuke kadri tunapokwenda, wengine tuliwazomea huko wameanza kujipanga sasa, wanasogea Tanzania, lakini kwa kweli tuna nafasi nzuri na mwaka jana tulikuwa na nafasi nzuri. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, niwashukuru sana watendaji na DSO na nani kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi yenu nzuri kutupitia kweli kila mageti niko na kutushauri kwamba hapa napita hiki hiki na hiki tunazuia, tunashukuru sana. Lakini katika nyongeza nyingine katika haya nilionayo nizungumze kitu kimoja kwako rasi. Tunaomba ili uende nalo. Barabara ni zetu sisi, maji ni yetu sisi. Ukawauliza watu wa TAMISEMI kule wako kwako vizuri, hatupati hizi nani zao, wasituletei kwetu sisi tukajua kitu gani wametuwekea, na wanajipangia kile wanachokitaka wao. Hawaji kutuuliza sisi tuna shida wapi, tumeona muhimu tunaweza kutatua hili tatizo. Bajeti hawatuletei, zinaingia kwao, sisi hatujui nini, tunakuja kusikia tuitangaza bungeni. Tujue na sisi kuna nini, ili safari nyingine tujipange kwamba hiki mlisahau. Na kwa kuwa wako pale tueleze jinsi gani barabara tunatumia ni sisi, ile ni wizara tu iliyopo, watumiaji ni sisi, ndio tunajua uchungu wapi tuanze wapi tumalizie. Maji yako kwetu, hata ukienda mlimani pale unakwenda kufungulia yako, lakini wanapanga wao, hajui sisi hapa tunahitaji kiasi gani. Kwa hiyo tunaomba hivi vitu wakivipanga watuletee, tuje tu, watuletee tujadili na tupate maoni yao, wapate maoni yetu, itatusaidia nasi kupiga hatua. Tuna vyanzo vingi vya maji, lakini maji tunayopata hayalingani na jinsi tulivyo nayo. Kwa hiyo lazima tupate haki. Ni haki yetu, Busoke ni mali yetu. Ni kwa vile tu waliondoa hiyo wizara kwenda kule, kwenda wizara, lakini ilikuwa watu wetu hao. Tulikuwa tunawabana vizuri na tunafikia. Sasa hivi kuwabana ni kazi ngumu. Wanatuma vijana huku, huyu anakata maji upande huu, huyu anakata. Sasa huwezi kulalamika, ukilalamika asema nimetumwa mpaka ufike mkoani, tumechelewa kufika kwako. Kwa hiyo tunaomba hii swala barabara, maji, umeme, watuletee hizi bajeti zao na sisi tuje tuzijadili, tuone kinachoendelea, ili tunapoenda kutoa maoni kwenye RCC tuwe tumepata maoni ambayo yametoka kwa waheshimiwa madiwani na wananchi walio